Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti.
Vipi? Nilikuona airport, si ndio wewe?
Ah, ndo mimi.
Ehe, leta maneno.
Sasa dada yangu, nadhani mmeiona Yanga imeperform, mmeiona ilivyo perform. Afu sisi unajua nini? Sasa hivi tuna unbeaten ya 46. Sasa na magoli yale yakaongezeka 4, ni over unbeaten, yani over.
Over unbeaten.
Over unbeaten sio beaten. Maana ukisema beaten unaidogodesha, inabidi iwe over unbeaten. Sasa hivi tuna over unbeaten. Alafu leo hayo magoli, unajua sisi bado tuna allergy na watu weupe sana.
Kwa nini?
Yani kwa sababu wale kuna eti wamesajili Mabrazili, sijui kuna Mabrazili, yani hata nashindwa kuyataja majina kwa sababu yani wananichanganya, yani wananiconfuse. Wananiconfuse kwa sababu yani mpira waliocheza mimi sijauona, yani nikipima kwenye kiwango, yani wana 1% kati ya 90% au wa Brazil.
Ah, Brazil kina Federico.
Yani ndio maana nikasema bado tuna allergy nao kwa sababu tumewafunga, yani tumewafunga yani natamani irudiwe. Irudiwe yani mechi ile irudiwe kwa kweli kama ni kupigwa wamepigwa. I say, mimi yani niliongea lakini kabla dada, mimi ni mtabiri mzuri, nikasema hivi yani tumetoka Kagera Sugar, tutatua mizigo. Yani tumefika pale tukatua mizigo. Ewa, mimi nilisema hivyo. Yani fuatilia dada yangu, nilisema kwamba tutatua mizigo na tumeitua kweli. Nafikiri mmeyaona, mliokuwa mnasema Mayele Mayele nini? Leo katetema na washangaa. Kwamba sijui Mayele kiwango chake kimeanza kushuka. Akishuki ni kujipanga. Amejipanga akatulia, alikuwa hajaamua. Inabidi upunguze kwanza makali kidogo afu uwainue tena watu waje kwenye makali fulani.
Unamfananisha Mayele, inabidi afananishe na striker gani yani kwa hapa kwa sasa hivi kwa ligi kuu?
Hamna, hapa Tanzania sijaona. My dear, no one, no one, no one. Hakuna mtu yoyote I say.
Kuna kina Moses Phiri, kuna Sabilo.
Yani hivyo magoli ana magoli mangapi dada? Samahani, naomba kiurahisi, ana magoli mangapi?
6.
Hapana, unadanganya. Amefikisha magoli 7 saizi. Nani ana magoli 7? You are not serious my dear. Mayele yani tumweke kwenye kiwango kingine.
Kwa hiyo Mayele tuseme gari limeshawaka.
Sasa limesha kwa sasa hivi Tanzania kwa Tanzania hakuna anayeweza kuifunga Yanga. Never and ever.
Hakuna.
Hakuna kwa kiwango ilichofikia Yanga. Never and ever, it will never happen my dear.
Sio kwamba Singida wale ni ndugu zenu ndio maana mmewafunga nyingi.
Hamna, kuna cha undugu kwenye kabumbu, hakunaga cha undugu. Tandika mtu aelewe kwamba sisi ni watu wa aina gani.
Nishakukuona unaongea Kiingereza kidogo kuhusu timu yako. Hebu wamwage king'eng'e.
You know, for sure, Yanga, you have done something. I'm so happy. I'm so excited, more than excited. I am happy, happy today. These 4 goals, even if someone, if you can, how many round a man can go, how many rounds? Not less than 4. I think 2, but as we are the men, gentlemen, 4 rounds.
Wanakuita jina la nani?
Mimi naitwa Amlina OG au niite Lina Yanga.
Haya, Lina Yanga, asante.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.